Mheshimiwa Stella, jiandae Mheshimiwa Jessica, jiandae Mheshimiwa Londo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika mpango huu na hasa katika mapendekezo ya mpango wa mwaka 2023 2024. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea mbele sana, kuna wakati ni vyema tukaenda sawa na Watanzania na tukatoa ufafanuzi mzuri ili Watanzania wakatuelewa. Hasa tunaposema uchumi wa Tanzania umekua, tuwe tunawafafanulia wananchi huo uchumi umekua kwa namna gani, kwa sababu uhalisia wa kile tunachokisema na ukienda kwa hali za Watanzania huko uraiani, hali za Watanzania ni mbaya, ni mbaya, kila kunapoitwa leo zinazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo Watanzania hawaelewi wanaposikia kwamba uchumi umekua, wanajiuliza huo uchumi unakuwa kwa namna gani, kwenye makaratasi au mifukoni kwao? Kwa hiyo kuna wakati tu tunawafafanulia Watanzania ili wao wanaelewa maana halisi ya uchumi kukua. Mheshimiwa Spika, ukienda huko uraiani sasa hivi hata Mtanzania aliyekuwa na uwezo wa kula milo mitatu sasa hivi hata kula mlo mmoja ni shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya, biashara haziendi, hali sio nzuri kiukweli. Kama taifa lazima tufike mahali tuwafafanulie Watanzania huo uchumi tunaosema umekua, unakuwa ni kwa namna gani, ili tuwe tunaenda sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, no, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala zima la nishati hasa katika mpango huu. Mimi nilitarajia katika mpango huu, nilitaka kujua mpango hasa wa taifa ni upi katika swala zima la kukabiliana na changamoto kubwa ya umeme ambayo iko huko mikoani kwetu. Naweza nikasema hata wa mikoa kama Dodoma na maeneo mengine wanaweza wasinielewe, lakini uhalisia sisi tunaujua, wananchi wa mikoa Mbeya, wananchi wa mikoa ya Songwe, hali ya nishati ya umeme ni mbaya, ni mbaya sana, na kwa wakati mwingine unaua mpaka uchumi wa wanasongwe. Sasa katika kufuatilia mpango, mimi sijaona kabisa kwamba wizara ina mkakati gani wa kukabiliana na changamoto kubwa hii ya umeme ambayo imekuwa ni shida kwa wananchi wetu. Tunapozungumzia mpango ni vyema tukaja na mikakati, lakini ukisoma katika ule ukurasa wa 122 kipengele F utaona wanasema kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka vyanzo mbalimbali, kujenga na kukarabati miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni sababu za kawaida ambazo hata mtoto mdogo huko Songwe anazijua. Sisi Wanasongwe tunataka mkakati, kwa sababu kiukweli umeme umechangia kuzorotesha uchumi wa Wanasongwe isivyokuwa kawaida. Sisi Songwe tulianza mgao kabla ya mgao. Swala ya kukatika umeme Songwe ni hali ya kawaida, mpaka masaa 24 umeme hakuna. Uchumi wa Wanasongwe unakufa. Wananchi wadogo wadogo ambao wamejiwekeza wanashindwa kuendeleza maisha yao kwa sababu tu ya kukosa umeme. Hivi tunawaweka kwenye kundi gani hawa wananchi wa mkoa wa Songwe? Tunaua uchumi wa Wanasongwe. Na hasa ukizingatia tunapozungumzia mkoa wa Songwe, ule mkoa ni lango kuu la SADC. Mataifa mengi yanaingia kwa kupitia mkoa wa Songwe, hasa mji wa Tunduma. Lakini fikiria unaenda katika mlango katika lango la SADC masaa 24 mji ni giza. Hebu fikiria, tunaposema Tunduma ama Songwe ni lango, tunamaanisha mwananchi yoyote, mgeni yoyote anapoingia kupitia mpaka wa Tunduma, anapofika Tunduma, tafsiri yake ile ndo anaiona sura halisi ya Tanzania. Sasa kama sura halisi ya Tanzania ina uwezo wa kuwa na kukaa giza masaa 24, hii tunaeneza picha gani kwa wageni ambao wanaingia katika nchi yetu? Mheshimiwa Spika, hii haikai sawa. Kuna wakati mimi najiuliza, hivi serikali inapotuambiaga kwamba ina uwezo wa kuzalisha umeme na kuuza nchi zingine, inamaanisha nini? Au tunawadanganya Watanzania? Kwa sababu huwezi kuzalisha umeme ambao una uwezo wa kwenda kuuza kwenye mataifa mengine ikiwa watoto wako ndani tu umeme hauwatoshi. Hii tunamaanisha nini? Tuache kuwadanganya Watanzania, tuongelee uhalisia. Tatizo ni nini ambalo linapelekea umeme kukosekana kila kunapoitwa leo? Vingine tujiulize kwamba Dodoma na Songwe imekuwaje? Hii si ni Tanzania moja? Mbeya na Dodoma hii si ni Tanzania moja? Sasa inakuwaje kwamba tumewaweka wananchi kwenye matabaka?
Mheshimiwa, ukienda leo mkoa wa Songwe, kilio kikubwa cha wananchi ni umeme. Hawana amani, wananchi wanashindwa kuzalisha, wanashindwa kuendeleza biashara zao, wanashindwa kuendeleza viwanda kwa sababu ya umeme.
Taarifa.
Hebu kwenye mpango huu mimi nilitarajia wizara ituambie.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpe taarifa mzungumzaji. Huu mgao wa umeme ni nchi nzima, hata Nyang'hwale huwa tunakosa. Asiseme kwamba kuna ubaguzi na kuna matabaka. Umeme mgao upo kwa nchi nzima. Asante sana. Kwa nampa taarifa.
Mheshimiwa Stella, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taarifa ninaipokea kwa mikono miwili. Shida wanaokutana wananchi wa huko Nyang'hwale ndio wanaokutana wananchi wa mkoa wa Songwe kwenye lango kuu la SADC. Ni ajabu. Tufike mahali tuambiane ukweli hapa. Wananchi huko hatuelewi. Tuambieni kwa nini mnatuletea taarifa tofauti? Kama tuna uwezo wa kuzalisha umeme wa kuuza nje ya nchi, kwa nini ndani usitutoshe? Hii ina maana gani? Ina maana gani? Mheshimiwa Spika, hali za wananchi wetu ni mbaya mbaya sana. Tunaua uchumi wa Wanasongwe na hatuwezi kuvumilia kuona hiki kitu kinaendelea, lakini wakati huo mpango hatuoni ukija na mikakati madhubuti ya kukabiliana na hili tatizo la umeme. Ili tuende sawa, ni vyema Wizara ya Fedha ikatuletea mpango madhubuti wa kukabiliana na changamoto hii. Leo tunazungumzia viwanda. Hivi kiwanda kipi kinaweza kuendeshwa bila umeme? Kipi hicho kiwanda? Kiwanda kipi? Labda kama tutatumia jenereta na sola, tuambiane hapa. Lakini kama tunategemea umeme, na ndio maana kuna wakati wananchi wanahoji kwamba hata hiyo reli ya SGR hivi itategemea huu umeme au kuna umeme mwingine? Tufike mahali tuambiane ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tuombe Wizara ya Fedha ije na mpango madhubuti ni namna gani imejipanga kukabiliana na changamoto kubwa ya umeme ndani ya taifa letu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.